Suala la Taiwan ni mstari mwekundu ambao hauwezi kuvuka. Hii ni kauli ya Rais wa China Xi Jinping alipokuwa akimweleza Rais wa Marekani Joe Biden walipokutana huko Lima. Swali la Taiwan, demokrasia na haki za binadamu, njia na mfumo wa China na haki ya maendeleo ya China ni mistari minne miekundu kwa Uchina. Hayapaswi kupingwa. Hizi ni njia muhimu zaidi za ulinzi na usalama wa uhusiano kati ya China na Marekani, Xi Jinping alisema, akieleza zaidi kama alivyonukuliwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Uchina. Xi Jinping alimwambia Joe Biden huko Lima kwamba amani ya pande zote mbili ya mlango bahari wa Taiwan na utengano haviendani kama moto na maji, wizara hiyo ya mambo ya kigeni ilisema kwa kauli iliyotolewa na rais wa Uchina Bwana Xi Jinping wakati akimweleza rais wa Marekani Bwana Joe Biden walipokutana katika mkutano wao. Rais Xi Jinping amesisitiza kwamba amani na utulivu wa mlango bahari wa Taiwan pamoja na shughuli za kujitenga kwa uhuru wa Taiwan haziwezi kusuluhishwa kama vile maji na moto. Ikiwa upande wa Marekani unajali kuhusu kudumisha amani katika mlango bahari wa Taiwan, ni muhimu kuona kwa uwazi halisi ya katika hali ya Bwana Lai Ching-te na mamlaka ya DPP katika kutafuta uhuru wa Taiwan. Hata hivyo, inashughulikia suala la Taiwan kwa busara zaidi na inapinga bila shaka uhuru wa Taiwan na inaunga mkono kuungana tena kwa amani kwa Uchina, wizara hiyo ilisema. Rais Xi Jinping wa China amesema ahadi ya China ya kuheshimiana na kuishi pamoja kwa amani kama kanuni za maendeleo ya uhusiano kati ya China na Marekani bado haijabadilika. Lengo la China la uhusiano thabiti wenye afya na endelevu kati ya China na Marekani bado haijabadilika. Dhamira yake ya kuheshimiana, kuishi pamoja kwa amani na ushirikiano wa kushindana kama kanuni za kushughulikia uhusiano kati ya China na Marekani bado haujabadilika. Msimamo wake wa kulinda kwa uthabiti mamlaka na usalama wa China na maslahi ya maendeleo bado pia havijabadilika, Rais Xi Jinping alisema, kama alivyonukuliwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Uchina. Leo ubinadamu unakabiliwa na changamoto ambazo hazijawahi kushuhudiwa na ushindani mkubwa wa mamlaka haipaswi kuwa mantiki ya msingi wa enzi hii, Xi Jinping alisema. Anaeleza zaidi akisema kwamba ubinadamu unakabiliwa na changamoto ambazo hazijawahi kushuhudiwa katika dunia hii yenye misukosuko inayokumbwa na migogoro ya mara kwa mara. Ushindani wa nchi kubwa haupaswi kuwa mantiki ya msingi wa nyakati hizi. Mshikamano na ushirikiano pekee ndio unaoweza kusaidia wanadamu kuondokana na matatizo ya sasa, Xi Jinping alimweleza Rais wa Marekani Joe Biden kama alivyonukuliwa. Hata hivyo, anasema kwamba iwapo China na Marekani zitatazamana kama maadui, uhusiano wao utadorora, alisema kiongozi huyo wa Uchina. Hata hivyo, ameeleza kwamba wakati huu ni wakati sahihi wa China pamoja na Marekani kukaa chungu kimoja na kutengeneza mazingira ya ulimwengu kuwa sawa. Kama kutakuwa na tofauti baina ya Marekani pamoja na Uchina, ni wazi mataifa mengi yatayumba. Ikumbukwe kwamba Uchina na Marekani ndio ambazo zinaongozwa kwa uchumi mkubwa duniani, na uhusiano mbaya unaozidi kuendelea unatengeneza mazingira ya kuporomoka kwa uchumi si tu wa mataifa hayo mawili, lakini pia hata na mataifa mengine. Wakati huu Marekani imezidisha kupeleka silaha nchini Taiwan, na mara ya mwisho ni mwezi uliopita imepeleka kifurushi chake cha mwisho cha silaha kwa Taiwan, na Marekani inachukulia Taiwan kama moja ya masoko yake ya silaha, jambo ambalo China imekuwa ikieleza mara kwa mara kwamba haipo tayari kuona China ikipewa silaha, lakini pia haipo tayari kuona China ikiwa imejitenga eneo ambalo inaamini ni moja kati ya maeneo yake. Rais wa China Bwana Xi Jinping alieleza wazi kwamba kwa kutumia nguvu ama kwa amani, lazima Taiwan iwe sehemu ya Uchina na kwamba Marekani haiwezi ikaingilia kati jambo hilo. Kwa upande wake, Rais wa Marekani Joe Biden bado anasisitiza suala la amani katika mlango wa Taiwan na kuheshimiana baina ya Taiwan pamoja na Uchina. Kadhalika, Marekani haikutoa maoni yake ya moja kwa moja juu ya kauli iliyotolewa na rais wa China Bwana Xi Jinping, zaidi tu ya kuzungumzia masuala mengine ya kimaendeleo baina ya nchi hizo mbili kubwa ulimwenguni. Kadhalika, wakati ambapo Marekani inatoa msaada wake huko nchini Ukraine, Uchina imekuwa kimya na wala haikutoa maneno yoyote juu ya kile kinachofanywa na Urusi, licha ya kushirikiana na Urusi katika baadhi ya mambo ikiwemo masuala ya mazoezi ya kijeshi baina ya mataifa hayo mawili. Basi mtazamaji, na pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.